Ndio utakaposhangaa. Baadhi ya maeneo kuna mvua lakini joto ni lile lile.
Yani bwana shwari, yani ulivyoanza na hii imenishtua zaidi kwa sababu nimegundua pia hadi hali ya hewa nayo huwa inadanganya.
Bana shwari eh? Kweli kweli.
Sasa tatizo la kuongopea, kudanganya ama kutoa taarifa feki haliishi tu kwa binadamu. Kwa hapa Dar es Salaam hadi hali ya hewa nayo inakupiga kamba.
Ah.
Umeshakutana na uongo gani mzuri ambao ukaufurahia?
Uongo.
Ukitoa uongo wa umri.
Ah, uongo mwingine. Yaani ambao nimedanganya.
Umeambiwa hata mwenyewe unautumia tumia kidogo kidogo.
Ah. Ule wa kudanganya maeneo. Niko hapa.
Kwenye simu ile.
Niko sehemu fulani kumbe sipo. Na kupuliza simu kwamba nipo kwenye bodaboda. Kumbe nipo chumbani. Huo sana huo. Huo tunautumia sana huo.
Kuna
Kusogea kwenye feni na kusema nipo kwenye bodaboda sikusikii vizuri.
kwa wadeni wetu na watesi wetu mbalimbali.
Kwa wadeni wetu. Hiyo sana hiyo kila siku nafanya hiyo. Poleni kwa nawadanganyaga lakini.
Bwana, nimekutana na ujumbe mmoja nikaambiwa pole kwa kutabasamu.
Jamani.
Nikaangalia tarehe kwa. Sika tarehe za mwisho wa mwezi.
Sio kama umeumia sura. Pole, tabasamu sana utaumia sura.
Pole kwa kutabasamu. Jamani, hata kama utakunitapeli. Huo mwandiko kwa kweli haufai.
Usianzie mbali hivi. Usiende mbali kwa nitagundua.
Sasa tabia hii ya kupenda kudanganya sasa imeanza kuvuka mipaka na kuifanya leo tuimulike kwenye lenzi kufuatia kuongezeka sasa kwa tabia hii ambayo sasa imefikia kwenye viwango kwa nyaraka nyeti za serikali. Mtu anaenda kabisa pale anaandikisha. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa si mwaka nani nani nani, anaongeza jina lake la utani pale.
Ah, eh.
Hey, kitambulisho kinatoka hivyo.
Hiyo ipo sana hiyo.
Hospitali unaitwa nani? Mimi naitwa Jita Boy. Kwa hiyo kuna mtindo ambao umezagaa hususan ambao tayari ambao umetoka kwenye umri na kuhamia kwenye taarifa zingine nyeti ambazo zinaonyesha utambulisho wa mtu.
Kudanganya.
Unakaa wapi? Sehemu fulani.
Kumbe uongo.
Kumbuka hizo ni taarifa ambazo mtu anakuuliza kwa dodoso maalum la kujaza kwenye taarifa zako nyeti za serikali. Kama kwenye kitambulisho cha NIDA, sijui kitambulisho cha mpiga kura, pale mtu anaanza kupiga sound pale.
Na nyingine kazi. Unajishughulisha na nini? Kuna mtu fanya biashara.
Hiyo kazi hiyo.
Vile kudanganya kwenye nyumba za kulala wageni na wenyewe unaijumuisha kwenye hizo taarifa zako unazozungumza.
Hizi zile tofauti.
Ah, zile tofauti.
Zile za kipekee zile.
Ah, zile zina shida basi.
Zile za shida.
Zile sawa, achana nazo.
Zile tushazungumza hapa.
Unatoka wapi unaenda wapi? Natoka Iringa naenda Singida, nimepitia Dar mara moja. Kumbe wewe nimetoka Magomeni hapa.
Zile bwana Samson Chaza ishajaza sana majina ya watu.
John nani? Na John anatumika sana, sijui kwa sababu jina jepesi kuandika na kuondoka.
Zile sio.
Junior
Kuna hizi ambazo watu wanazitumia kwenye taarifa nyeti ambazo zinaonyesha utambulisho wako wewe, hususan zile taarifa za kiserikali kwenye vitambulisho vya taifa.
kwenye vitu vikubwa.
Juzi nilikuwa namsikia mkurugenzi wa NIDA akilalamika kwamba bwana, katika taarifa ambazo maombi ya kubadilisha taarifa tunayopokea mengi watu wanaomba kubadilisha taarifa zao ambazo walijaza wao wenyewe.
Wenyewe.
Mtu alijiandika pale sio nani nani, akachanganya jina la mchezaji kidogo, Pacome.
Ah. Ah. Kwa nawaza nini? Alijua nitampa nafasi ya kubadilisha jina. Libadilike hapo hapo.
Ukiangalia kwenye hizi memes kuna vitambulisho baadhi vya NIDA vya watu vyenye majina ya kushangaza vina trend sana wakati mwingine.
Naonaga zile.
Kwani jina ni kweli mzee wake kabisa aliye nini, mzee wake kabisa kweli amepata mtoto akamwita hivi kweli?
Au katudanganya.
Kumbe yeye tu akaamua leo siku hiyo akawa na furaha zake, akaamua kuandikisha taarifa ambazo sio sahihi, ambazo ni nyaraka ya serikali. Sasa kisheria ile ni kosa.
Kosa kubwa.
Kosa kubwa.
Kosa, lakini pia hata utakosesha sehemu nyingine huduma kwa sababu ambayo wewe huku ni mtu fulani, huku ni fulani. Sasa sisi hatukutambui wewe.
Lakini kuna watu ambao tayari Kudanganya wao ni sehemu ya maisha yao ya kila siku.
Kweli kuna mtu
Yaani yeye kwake kusema taarifa yoyote sahihi kumuhusu,
akiongea ukweli mmoja kwa siku anashangaa, ah, hili nimeongea ukweli.
mpaka kuna muda huo ukweli ndo anahisi uongo yani.
Hili nimesema ni ukweli. Asema ni ukweli kabisa hili, anambia. Kisha mtu anasisitiza hivi kwamba mimi nakwambia ni ya ukweli, unajua huyu ni muongo sana.
Yaani yeye akiongea ukweli hapo hapo anaanza kuwaza ameshafika mbinguni, amepokelewa ama ametenda wema wali ya juu sana. Yaani yuko katika level moja na wale ambao wanaikaribia pepo. Sasa hii imetengeneza takwimu ambazo za kutisha nchini Tanzania. Ukifuatilia hata takwimu za RITA, kwa mfano wameeleza wazi kuwa 49% tu ya wale wenye vitambulisho hivi vya kuzaliwa, vyeti vya kuzaliwa, ndio ambao vitambulisho vyao ama vyeti vyao vina taarifa sahihi. 49%. Yaani hatukufika nusu, yani ile moja kasoro. Kwa karibia nusu ya Watanzania wengi ambao wanamiliki vyeti vya kuzaliwa vina shida. Na shida ipo kwenye majina. Lakini wakati mwingine tunawaelewa kwa sababu mtu anapozaliwa pale wengine wanapata vyeti mapema. Mzazi akimpa jina labda nini hapa, chupu chupu, mtaitwa chupu chupu.
Sikutaraji.
Baadaye anaenda kubatizwa anaitwa Exaudi.
Sasa inaitwa sikutaraji.
Kuja cheti changu tena huku chupu chupu vipi? Mimi siku hizi Exaudi.
Mtu anamjua anaitwa ghafla, anaitwa ghafla. Wewe ilikuwaje? Sasa akasema
Vipi bwana, ambatanisha cheti chako. Hili jina la kwenye cheti na hili nalotumia sasa hivi tofauti. Hiyo ni hiyo tunawaelewa. Makosa yalikuwa nje ya uwezo wao kwa sababu wakati ule wazazi ndio waliwatambulisha kwa jina hilo.
Haikuwa nje zamani hizo. Na taratibu za kubadili zipo. Taratibu za kubadili zipo kisheria kabisa.
Zipo kisheria kabisa. Lakini asilimia hiyo 50 na zaidi wana taarifa ambazo sio sahihi katika nyaraka hizo muhimu, hususan vyeti vyao vya kuzaliwa. Sasa wale hawana shida. Kuna wale wenye shida wenzangu na mimi ambao umri wao mtu ana birthday kama 3 hivi kwa mwaka. Yaani umri inategemea unamuuliza kipindi gani. Sasa ule umri pia umebadilishwa kwenye vyeti hivyo hivyo. Kuna umri wa kwenye cheti, kuna umri halisi wa tarehe halisi, kuna umri wa kwenye kitambulisho fulani, na kuna umri pia alioandikisha akiwa anajiunga shule. Huyo ni mtu mmoja. Tuna hii tarehe tofauti. Hapo imeandikwa mwezi wa ngapi? Sio. Yeye mwenyewe anaijua tarehe yake. Lakini kwenye vitambulisho vyake chochote hakuna kinachoonesha tarehe hiyo halisi. Sasa kuna wale ambao wamejikuta wamefanya hayo makosa kwenye vitambulisho. Kuna wale ambao sasa wanajitambulisha kwa makosa kuendana na jamii ya sasa. Tumemuuliza mwanasaikolojia mmoja bwana kuhusiana na hiki ambacho kama kimezoeleka hususan kwenye uongo huu wa wanahusisha umri. Ukimuuliza mtu kuhusu umri sasa hivi, huko Afrika huko hawasitegemee jibu. Hata wachezaji wetu hao ukiona mtu timu inamuishi heri ya kumbukizi yake ya kuzaliwa hawaandiki umri pale. Sababu kuna hoku hiyo. Huyo hoku hiyo hajawahi kufikisha miaka 30. Hajawahi kuzidi. Yaani kile kuna umri fulani hivyo, umri wa kazi. Sasa kuna sababu za kisaikolojia ambao wakati mwingine zinawalazimisha tabia hii kuonekana ni kitu cha kawaida, ingawa sio sawa. Sio sawa kabisa kwa sababu ni uongo uliozoeleka. Sasa nimuuliza mwanasaikolojia mmoja akaniambia kwa upana kidogo kuhusiana na tabia hususani ya wengi kubadilisha badilisha umri wao. Na mojawapo aliniambia kuna ile hofu, yani inakuwa hofu ya ndani ambayo inamsukuma kubadilisha umri, hofu ya kijamii. Watu wengi hususan wale wa mijini wanaamua kupunguza umri wao kwa sababu ili aendane na mvuto wa jamii na eneo husika na nini.
Na mvuto wa jamii
Kuna wale ambao wanalazimika kuongeza umri wao ili kuendana na matarajio na majukumu ambayo wanatamani kuyapata.
ilije.
Yaani kwa kifupi aliniambia kwamba watu wengi wanaishi yale matamanio ya wawe ni yeye awe nani. Mimi natamani kuwa nani, yeye ndo anaishi ile matamanio yake, sio ule uhalisia yeye ni nani. Hii kisaikolojia.
Kisaikolojia siku hizi umri ni, nimeona juzi kuna mtu mmoja ameandika mtandaoni, akawa na adresi tu watu, afa akaandika wamama waliozaliwa 95 Sijui nini na nini, akatoa taarifa nyingine huko mbele. Sasa nikarudi nyuma nikagundua, yani 95 kawaita wa mama. Yani anawatesa kisaikolojia.
Mwakani hao tayari.
Nikasema ni hapo sasa hii mtu akiona hivi anabadilisha umri, akiona anasema mimi 2000.
Mwakani 30 na ngapi? 31 hao mwaka.
Muda unakwenda jamani.
Muda unakwenda. Sasa kuna wale wenzangu na mimi ambao ni wadogo, lakini wao wakijiona hapa kidogo bwana anajiweka kwenye kundi fulani.
Kuna kazi zina determine umri sana. Kwa hiyo kudanganya huko imekuwa ni kama kawaida hivi.
Kama kawaida.
Cheza mpira.
Kama kawaida. Kuna zingine zinahitaji umri wa juu zaidi.
Kile kwenye mahusiano tu ana determine umri.
Umri.
Tana binti unaona huyu nikimwambia mimi ni 45 huyu anakimbia. Sasa mimi 29. Jamani.
Sasa hii imetengeneza tabia ya mazoea ambayo tumeanza kuichukulia kama kitu cha kawaida nchini, na kuifanya kuwa sehemu yetu ya kawaida. Jambo ambalo kiuhalisia kwenye jamii halipaswi kuwa hivyo.
Kuwa hivyo.
Sasa nimejaribu kupitia baadhi ya takwimu ikiwemo takwimu ya NIDA ya mwaka 2021 hadi mwaka 2024 ambao walipokea zaidi ya maombi 600,000 ya marekebisho ya taarifa mbalimbali za watu, ambapo zaidi ya 60% ya taarifa hizo zilikuwa zinahusisha masuala ya umri. Nataka kufuatilia pia ripoti za RITA nilikudokeza awali, zaidi ya 40% ya maombi mapya ya kubadilishiwa vyeti pia katika yale maombi mbalimbali ya kurekebisha taarifa katika vyeti vya kuzaliwa, 40% yanahusisha taarifa za umri. Mzazi pale na nini, lakini amepitiwa tarehe kidogo. So hiyo siku hiyo nakumbuka ilinyesha mvua. Kwenye kumbukizi zake anachanganya changanya kidogo. Sasa kuna taarifa ambazo sasa hizi tunalijadili leo kwa sababu kuna wale ambao wanafanya makusudi. Hao ndo ajenda yetu leo. Yaani makusudi kwa maana anaenda pale labda anaandikisha taarifa zake kwenye NIDA, lakini pembeni hapa labda amekaa mrembo. Mrembo kuna huko ametaja umri ambao anaona kabisa mrembo amenipita. Ngoja ni edit hapa.
Wewe ni edit, nipunguze.
Na wewe kaka.
23.
We. Ongezea 5 hapo.
Anaamua kujiongeza.
Jiongezea kidogo. Mimi sione hivi. Na wale anaamua kutumia hiyo taarifa kama taarifa rasmi kutoka kwa yule muhusika wa moja kwa moja na kuijaza kwenye mifumo ya kiserikali. Sasa baadaye huko nini na huku na huku na huku na huku, ambia bwana huyu mtu mbona hajitambulisha yeye mkubwa lakini mdogo, au huyu mtu mbona mdogo mkubwa, unampa madawa fulani ya watoto, kumbe mtu tayari ashavuka ule umri. Na anaumwa huko, taarifa za hospitali, una miaka mingapi? Weka 40 hapo, kumbe una miaka 19.
19.
Na kuwekewa dozi ambayo inaendana na umri ambao sio wako. Mwisho wa siku kwenye msalaba pale ndo hawakosei. Tumpeleke. Pale hawakosei. Wataitafuta taarifa ile sahihi kabisa. Kama bwana ndo hii watu na marehemu alikuwa mdogo tu jamani. Ila alikuwa anaonekana bonge la mbaba, bonge la mama. Sasa mkurugenzi wa RITA alizungumza siku ile na akitoa nafasi kwa wale ambao walichekecha.
Ndio.
Bwana sawa, wamefanya makosa.
Danganya.
Sawa, kuna makosa yametokea. Basi tunawapa nafasi nyingine ya kurekebisha. Nilitoa muda wa kufanya hivi. Bwana, sasa yale maombi yote tumewafikiria bila kuzingatia haya masuala ya kisheria, uongo na nini, njooni turekebishe.
Njoni hapo, rekebisha. Kipita hiyo unaweza kukamatwa kisheria sasa.
Ni wewe umeyataka sasa.
Utakuwa umeataka huyo hapa.
Tunaruhusu pia kuhuisha taarifa, kufanya mabadiliko, lakini ukifuata taratibu na misingi na sheria iliyowekwa. Si unakuja tu jina lako unaitwa Nico Rusingu, lakini unakuja kujiandikisha pale kwa sababu unaipenda Yanga, unaamua kuandika Nico Pacome Rusingu. Hiyo inakuwa ni taarifa ni ya uongo. Matokeo yakija kubadili, tunaangalia kwamba kuna viambatisho gani vilivyokuwepo na kwa nini jina hili litokee. Tumekuwa na hilo tatizo kubwa sana, malalamiko yamekuwa mengi na wengine wamefikia hatua kulalamika kwa viongozi wa juu, akijua kabisa kwamba makosa ameyafanya, lakini kwa kutafuta sympathy na huruma kwamba labda wakitoka kwa viongozi kule itatoka oda kwamba mbadilisheni.
Tulikuwa na waathirika wa vyeti vya kugushi waliofukuzwa katika ajira za serikali kutokana na kutumia vyeti vya shule vya kugushi ambavyo pia walitumia vyeti hivyo kujisajili NIDA. Kuna watu ambao nakumbuka serikali ya awamu ya tano kuna watu zaidi ya 18,000 ambao walifukuzwa kazi kwa kutumia majina ya bandia lakini vyeti vya watu. Lakini ukiangalia kama mtu amesomea cheti hicho, kwa hiyo serikali iliondoa. Sasa unakuta mtu alikuwa anaitwa ametumia cheti cha James Kaji, lakini jina lake halisi ni John Mayunga. Sasa katika hilo huko kwenye kitambulisho tayari kumbe James Kaji tayari ameshasajiliwa. Kwa hiyo mtu anakuja anajikuta anakosa huduma kwa sababu tayari jina alilotumia cheti cha mtu leo mtu ameshasajili, alitumia cheti cha kuzaliwa. Kwa matokeo yake wamekuwa wengi wanakosa huduma muhimu. Kutokana na hilo, Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi waziri na wizara wamekaa kao na kuona kwamba kuwe na hiyo huruma ya kwamba tuwarudishie majina. Kwa hiyo tutamrudishia kwa jina lake halisi, lakini akitoa vielezo nitaeleza huku mbele. Kwa hiyo huruma imetolewa na imetoa kibali hicho kwa mwaka mmoja. Hao ni namba moja. Lakini kuna watu waliotumia majina ya watu wengine kupata vyeti vya elimu. Unakuta jina lake ni John Mayunga, lakini ametumia vyeti vya Hamadi Athmani toka darasa la kwanza, na amesoma mpaka na PhD kwa kutumia Hamadi Athmani. Ukiangalia tunaenda kuhakikisha kweli kweli alitumia tu kile cheti, lakini na amesoma kweli na kwenye vyuo ameattend. Kwa hiyo na wenyewe hawa kuna ile amnesty imetoka kwa ajili ya kubadilisha hayo majina, na hii kama nilivyoeleza kwamba itakuwa ni kwa mwaka mmoja. Lakini pia kuna watu waliotoa taarifa za uongo na udanganyifu katika usajili, na wengine pia raia wa Tanzania walisajili kama wakimbizi. Kuna watu wengine walikuwa na straway wanaenda nchi fulani, ajipanga kama mkimbizi apate labda nani, lakini anakuja kukosa, anajitoa majina tofauti kula na tunampa kitambulisho cha ukimbizi, lakini kumbe ni Mtanzania. Na wenyewe hawa pia wamepewa, serikali imetoa hiyo huruma kwa ajili ya kuja kurekebisha details kwenye vitambulisho vya NIDA ili waweze kupata huduma zinazostahili.
Haya, una changamoto nenda sasa.
Imeeleweka hiyo eh?
Hiyo imeeleweka.
James Kaji, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Sasa hiyo ni kwa upande wa kiserikali, kwa sababu tunaongea sasa ni masuala nyeti haya ya nchi, inahusisha utambulisho wako. Utambulisho wako ni huo. Utambulisho wako wewe ndio unaokutofautisha wewe na kiumbe mwingine. Utambulisho wako binafsi, makazi na kila kitu. Sasa kuna wale wenzangu na mimi ambao sasa kwenye mitandao ya kijamii huko ndio wamejazana. Au kwa kina Princess, kwa kina Beautiful. Wako. Tuna mtu anaitwa nani pale jina akaandika pale sio nini nini. Jamani. Hili jina ndo hili, ndo hili. Wakati huo huko mjomba wake anamtafuta huko. Nasikia yuko Facebook huko mjini huko. Andika pale mtoto wa dada mpati. Na msearch. Mama yake anaitwa Beautiful. Sio nani Flower. Yaani huko ndo kumejazana taarifa bila kujua kuwa wakati mwingine mitandao hiyo ya kijamii ndipo ambapo fursa zilipo.
Tayari.
Watu mbalimbali wakitaka kufanya ile vetting kwenye ambao umeomba kibarua sehemu, umeomba ajira, vetting mojawapo sehemu wanaopitia ni kwenye mitandao yako ya kijamii kuangalia bwana ndio huyu, maisha yake yapoje?
Mitandao unafanya nini huko?
Yeye kule ajita CEO. Ashadanganya taarifa zingine.
Tunaajiri mkurugenzi.
Ile mkurugenzi tena.
Kumbe na kampuni yake huyu. Tumwajiri ya nini?
Kwa hiyo anakuwa CEO wa mambo ya ovyo. CEO wa self confidence.
Na siku hizi kuna ma CEO kibao. Sikia CEO wa maisha yangu. Sikiliza, maisha yako sio kampuni.
Maisha vipi? Maisha vipi?
Kama maisha yako sio kampuni.
Wewe kumejazana taarifa za uongo.
Sana sana sana.
Bila kuwasahau wale wanaotoa hata namba za uongo, na sio vizuri jamani.
Hiyo na yenyewe pia serikali tusaidie. Wala sisi tukirudi hapa itakuwa ni muda mzuri kwa ajili ya habari za biashara, ngenga za siasa na the interview. Endelea kutuandikia kupitia 0683 80 29 66. Jumbe zenu nyingi kweli kweli zinazidi kutufikia hapa. Mimi naitwa Exaudi Mtei, huyu alikuwa ni Abel Kilumbu, Godfrey Mchungu pia yupo hapa, ni mpaka 3.